Ilikuwa hafla ya kumtawaza askofu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Embu, Askofu Peter Kimani Ndung'u katika chuo kikuu cha Embu, hafla ambayo iliwaleta pamoja Rais William Ruto, aliyekuwa bosi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Hafla hiyo pia ikijiri baada ya kushuhudiwa vuta ni kuvute kati ya Rais Ruto na muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki nchini. Ila sasa Rais Ruto akionekana kulegeza kauli yake kuhusu viongozi hao wa kidini na badala yake kuahidi kushughulikia masuala walioibua.
Mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind.
Kanisa la Katoliki limekuwa msaada mkubwa kwa taifa letu.
Rais Ruto hata hivyo akitumia hafla hiyo kuorodhesha baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo anasema serikali yake imezipa kipaumbele, miongoni mwao ikiwa mpango wa afya wa kijamii pamoja na ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Nataka nihakikishe ya kwamba vile tulikubaliana na hawa wananchi, mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wadosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye amekuwa nadra kuonekana hadharani tangu aliyekuwa chaguo lake Raila Odinga kupoteza katika uchaguzi wa mwaka wa 2022, akitoa wito kwa viongozi wa kisiasa kujitenga na siasa za kikabila na kuanza kuunganisha Wakenya.
Tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi, tuache mambo ya ukabila na tupendane.
Haya yanajiri baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa afisini kama naibu rais kutokana na madai ya kueneza ukabila miongoni mwa Wakenya. Rais mstaafu akiwahimiza viongozi serikalini kuwatumikia Wakenya wapiga kura kwa heshima, kwani wao ndio walioweka mamlakani.
Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hata hivyo akionekana kutengwa katika hafla hiyo, naibu huyo aliyebanduliwa akitambulishwa tu na kunyimwa nafasi ya kuzungumza. James Mwangi, Undugu TV.